We want to work with the United States in peace and security within the region.
Such good English, such beautiful. Where did you learn to speak so beautifully?
I know.
Where were you educated? Where?
Yes, sir.
In Liberia.
Yes, sir.
Well, that's very interesting. It's beautiful English.
Na Godfrey Mchungu, wewe kwa upande wako auhisi kwamba kile ambacho amekifanya Bwana Donald Trump kwa kumsifia rais wa Liberia ni kama ni mtu ambaye alikuwa ni technique ya wewe kama unataka kunibomoa mimi, mimi nakuwahi kwa kukusifia nikutengenezee mazingira ya kushindwa kunifesi na kunibomoa, kwa maana ya kama alikuwa anataka kumlipua, kumuuliza maswali kwa namna yoyote ile.
Yes, ukimtazama Rais Trump na viongozi ambao wamemtembelea, amekuwa cha kwanza akiistaajabisha sana dunia. Cha kwanza ukimtazama alivyoenda kwa mfano Volodymyr Zelensky, alimwambia kwamba kwa nini unakuja kwenye ikulu ya Marekani hujavaa suti. Alivyoenda kwa mfano rais wa South Africa Cyril Ramaphosa akamwekea VAR kuonyesha kwamba wazungu wanateswa kwenye nchi ya South Africa.
South Africa.
Lakini ukimtazama alivyoenda Keir Starmer, alivyoenda waziri mkuu wa Uingereza, alivyoenda kwa mfano Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, kwa mfano alivyoenda waziri mkuu wa Canada na viongozi wengi, Trump amekuwa ana diplomasia tofauti. Cha kwanza amekuwa na diplomasia ya uwazi zaidi. Anakuanika kwenye vyombo vya habari, anakuanika kwenye CNN, kwenye BBC, anakuangalia dunia yote inakushuhudia. Kwa hiyo hii ni tekniki yake kuweza kuonyesha kwamba wao ni superpower. Lakini vile kama ulivyosema kwamba Trump yeye tunasema ni mfanyabiashara. Wafanyabiashara wana sifa moja ya kuweza kuwa ni best katika negotiation, katika mazungumzo. Kwa hiyo namna ya kumplaise mpinzani wako au namna ya kumplaise mshindani wako ni katika mkakati kuhakikisha kwamba unaweza kupata kile ambacho unachokipata. Kwa maana kwamba tunasema ni mkakati wa kurobi, yani wa kushawishi na kumanipulate yule mpinzani wako. Kwa hiyo hii ya Trump nafikiri ni muendelezo sawa diplomasia yake ya ukweli, ya uwazi, kwa sababu ukiangalia viongozi wengi, wengine wamewasifia na wengine amewabomoa. Kwa hiyo kama huyu wa Kiafrika amesifiwa na anajua kuongea Kiingereza vizuri, nafikiri sasa tushukuru kwa sababu Zelensky aliambiwa kwamba hujavaa suti, Ramaphosa aliwekewa VAR. Kuna fikiri kwamba huu ni mwendelezo wa Trump kuhakikisha kwamba katika kipindi chake cha awamu yake ya pili, kwa sababu Trump tunasema ni Trump administration second term, ni awamu ya pili ya Trump katika urais wa Marekani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mpaka Trump anatoka madarakani tutashuhudia matukio mengi sana ya kitofauti, tutashuhudia diplomasia wazi zaidi ya kitofauti, kwa sababu kuna diplomasia ni kwamba tumezoea kwamba viongozi wanakaa kune chumbani wanazungumza, lakini diplomasia ya Trump anakuweka mbele ya waandishi, unaulizwa maswali, anakubomoa, mwisho wa siku unaona kama ilivyokuwa.
Vipi, ulikuwa unasikia sauti ya huyo mlevi alikuwa anapita huko wakati tunazungumza hapa?
Hapana.
Alikuwa anasema huyu anachambua kimataifa, huyu si achukue jimbo.
Wewe nichukue jimbo eh?
Asante kwa muda wako ambao umeutenga kutazama hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Naitwa Goodluck Epaphra, nilikuwa na Bwana Godfrey Mchungu, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Mpaka wakati mwingine, hii ni East Africa TV.